Yangu ni kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa taasisi za dini ili kuziwezesha kufanya shughuli zao kwa uhuru na kushirikiana na serikali kuweza kutumia fursa za maendeleo zilizopo. Aidha, tutahakikisha kuwa tunazifanyia kazi changamoto mbalimbali zinazozikabili taasisi za dini hapa Zanzibar. Nachukua fursa hii kukupongezeni kwa uamuzi wa kuandaa harambee maalum ya kuchangisha fedha kwa lengo la kulifanyia matengenezo makubwa kanisa la Minara Miwili, kwa kuzingatia kuwa limejengwa zamani na pia limeanza kuonyesha hali ya kuhitaji ukarabati. Hatua yenu hii ni kuunga mkono jitihada za serikali za kuyafanyia matengenezo majengo mbalimbali ya Mji Mkongwe ili kwenda sambamba na dhamira ya serikali na shirika la UNESCO ya kuhifadhi Mji Mkongwe ambao ni miongoni mwa urithi wa dunia. Kwa upande mwingine, uimarishaji wa majengo ya Mji Mkongwe likiwemo kanisa la Minara Miwili ni katika jitihada za kuimarisha utalii ambao ni tegemeo kubwa la uchumi wetu katika kutupatia fedha za kigeni. Kwa mnasaba huu, naungana na nyinyi katika malengo hayo na nawaomba waalikwa wote tuungane katika harambee ya kuchangia fedha ili kuyafikia malengo hayo. Kwa kazi hii muhimu, napenda mimi na mke wangu Mariam tutachangia shilingi milioni 100.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ameamua kuja kumuunga mkono Dr. Hussein Ali Mwinyi, na yeye amesema atamuunga mkono kwa kuingiza kwenye akaunti ambayo amemwandikia milioni 50.
Tuna upofu wa kutoona zuri katika mioyo ya watu. Tuna upofu wa kutoona mazuri katika wale wanaotenda mazuri. Tuna upofu kwa sababu ya wivu wetu, hatuoni mazuri yanayofanyika na serikali yetu. Kila kinachofanyika na serikali kikaonekana na mpinzani, hata kiwe kizuri namna gani, mpinzani huyo hatasema kimefanyika vizuri. Huo ni upofu uliojazwa na wivu. Sisi ni binadamu, ni mwili na damu, kila mtu ana makosa na tabia zake. Tunafanya kazi kwa unyenyekevu na kwa uyakinifu, lakini mara nyingine tunakosea. Pale ambapo limefanyika zuri, hatuna budi kusema hapa ni zuri. Ni nani ndugu zangu kati yetu tuliyekaa hapa na tumetoka Zanzibar hii atakataa kwamba hakuna mabadiliko mazuri ya uchumi wetu na maendeleo ya kisiwa chetu? Kuna wengi wanasema miaka 61 na 62 ya uhuru hatuoni maendeleo yoyote. Ukija Zanzibar hii unaona barabara zinajengwa vijijini, na wengi wanasema huyu anatusumbua, kila mahali ni mabati, wanataka maendeleo yapite hewani. Kuna upofu wa kutoona mazuri katika maisha yetu. Kuna upofu pia wa kutoweza kujua uwezo wa mwenzako. Hatuwezi kufananisha marais wetu 8 waliopita kisiwani. Kila mmoja ana karama zake na kila mmoja amecheza cha kwake, lakini tunazidiana kwa uwezo, tunazidiana kwa vile vipaji Mungu alivyotujalia. Lakini kinachohitajika zaidi katika utendaji huu, kama tunavyoelezwa na huyu aliyeponywa leo, ni uadilifu na upendo wa kuona mahitaji ya wengine wengi.
Salamu zetu, nataka niwaambie kwamba mkoa wa Mjini Magharibi unaheshimu na utaendelea kuheshimu dini zote bila ya kujali kabila, rangi, lakini kila mtu atakuwa na fursa na haki sawa ya kuabudu ndani ya mkoa wetu huu wa Mjini Magharibi. Mheshimiwa Kazi ulionipa mimi msaidizi wako mkuu wa mkoa, ya kwanza ni ulinzi na usalama. Mheshimiwa, naomba nikiri na niendelee kuwa mtiifu kwako na serikali yako kwamba nitahakikisha kuwa dini zetu zote ndani ya nchi yetu, ndani ya mkoa wetu wa Mjini Magharibi, tunaendelea kushirikiana, kuzipa sapoti na kuhakikisha wanaabudu na wakifanya njia ya ibada kwa salama na amani.
Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa muda wako, tunakushukuru sana kwa utayari wako, na tunakuahidi kwamba tutaendelea kukuombea katika shughuli zako. Zanzibar inang'ara kwa sababu ya upendo wako na utayari wako wa kutaka. Tuna upofu wa kutoona zuri katika mioyo ya watu. Tuna upofu wa kutoona mazuri katika wale wanaotenda mazuri. Tuna upofu kwa sababu ya wivu wetu, hatuoni mazuri yanayofanyika na serikali yetu. Kila kinachofanyika na serikali kikaonekana na mpinzani, hata kiwe kizuri namna gani, mpinzani huyo hatasema kimefanyika vizuri. Huo ni upofu uliojazwa na wivu. Sisi ni binadamu, ni mwili na damu, kila mtu ana makosa na tabia zake. Tunafanya kazi kwa unyenyekevu na kwa uyakinifu, lakini mara nyingine tunakosea. Pale ambapo limefanyika zuri, hatuna budi kusema hapa ni zuri. Ni nani ndugu zangu kati yetu tuliyekaa hapa na tumetoka Zanzibar hii atakataa kwamba hakuna mabadiliko mazuri ya uchumi wetu na maendeleo ya kisiwa chetu? Kuna wengi wanasema miaka 61 na 62 ya uhuru hatuoni maendeleo yoyote. Ukija Zanzibar hii unaona barabara zinajengwa vijijini, na wengi wanasema huyu anatusumbua, kila mahali ni mabati. Wanataka maendeleo yapite hewani. Kuna upofu wa kutoona mazuri katika maisha yetu. Kuna upofu pia wa kutoweza kujua uwezo wa mwenzako. Hatuwezi kufananisha marais wetu 8 waliopita kisiwani. Kila mmoja ana karama zake na kila mmoja amecheza cha kwake, lakini tunazidiana kwa uwezo, tunazidiana kwa vile vipaji Mungu alivyotujalia. Lakini kinachohitajika zaidi katika utendaji huu, kama tunavyoelezwa na huyu aliyeponywa leo, ni uadilifu na upendo wa kuona maisha.